Kuna hawa wezi wa ng'ombe au mabandits ambao tunajikakamua kuwashughulikia. Kuna wale terrorist wako kule Northeastern, vile vile wametesa watu wetu huko sana mpaka wanaua askari wetu. Tunaendelea kuwashughulikia. Lakini kuna wakora wengine vile vile wa siasa wanajificha ati ni siasa wanafanya, lakini ni magaidi. Ati kila siku wanachochea wananchi kwenda mjini kuvunja sheria, kuvunja maduka ya watu, kuchukua mazao ya akina mama ama biashara zao kuziharibu, ati wanajisingizia ni siasa wanafanya. Hakuna siasa ya wizi, uporaji na kuumiza wananchi. Kwa hivyo vile tumewakalia ngumu hawa majambazi wa wizi wa ng'ombe na magaidi wale wa Al-Shabaab, hata wale magaidi wanaojificha kwa siasa kujaribu kuhujumu usalama wa nchi, tutawakalia ngumu. Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu hakuna tofauti. Wanatatiza watu kule Nairobi, ati sijui ni maandamano. Maandamano ni kupiga polisi na mawe, kuvunja duka, kuchoma barabara na kutatiza uchukuzi wa umma. I want to make it very clear that all people who are hiding behind politics to commit crime have a date with us and have a date with law enforcement officers. We are not suffocating any freedoms in this country. The Constitution allows people to do politics, to disagree in terms of policies. There is nothing wrong with the opposition disagreeing with government on policies. There is no problem the opposition having rallies and meetings which are purely political. But we have a problem with violent riots.